Mtazamaji wa Buretta TV, karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo, siku ya Ijumaa. Leo hii nimekuletea kipindi kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Buseresere, ambapo tulikuwa na vijana ambao walikuwa hawana uwezo wa kuongea, lakini vijana hawa wamefanya mambo ya ajabu ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kuamini. Hebu ambatana pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki uweze kushuhudia vijana hawa wakifanya mambo ya ajabu. Vijana hawa wataanza na kujitambulisha na baadaye wataimba. Sasa ni ajabu, hawawezi kuongea, lakini utashuhudia wakiimba na wakifanya mambo mengine. Usiache kuambatana pamoja nami, uko pamoja nami mtangazaji wako Mairi Samuel Buretta. Karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo.
Sope, eh? Rudia. Rudia ya. Baba. Anaitwa okay, so anaitwa so si, endelea, Pita. Asante. Jina lako? Naitwa Malemi. Babako anaitwa, rudia, babako anaitwa Amosi. Jina lako? Naitwa Ruta. Babako, baba ya.
Ni katika makambi ya mtaa wa Buseresere 2020. Hawa ni watu wenye mahitaji maalum, walemavu, hawasikii, hawasemi, wako wanaimba wimbo maalum wa kumtukuza Bwana. Hebu uweze kuona matendo makuu ya Mungu. Wako na mwalimu wao anawaelekeza watu wenye mahitaji maalum, wako na mwalimu wao anawaelekeza. Ni katika kambi la mtaa wa Buseresere 2020. Huyu ni mwalimu wao, lakini pia ndiye kiongozi anayewatafsiria katika makambi haya.
Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye kuumia. Mtu wa huzuni nyingi, hubeba mizigo yetu. Huyu ni Yesu anayeitwa Nazorayo. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye kuumia. Mtu wa huzuni nyingi, hubeba mizigo yetu.
Kiongozi wao akiendelea kuwajulisha na kuwatafsiria.
Huyu ni Yesu anayeitwa Nazorayo.
Getsemani Bwana Yesu aliomba, jasho la damu likambubujika, akaomba Baba, ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke.
Huyo dada hapo sasa.
Huyu ni Yesu anayeitwa Mnazorayo.
Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye kuumia. Mtu wa huzuni
Niko ninaona kwaya ya watu wenye mahitaji maalum wakiimba kwaya, wakimsifu Mungu katika makambi ya mtaa wa Buseresere. Wewe uliye na sauti nzuri, wewe unayesikia, wewe unayeweza kusema, unatumia nafasi gani kumsifu Bwana? Changamoto kwetu watu ambao Mungu alitupatia masikio ya kusikia, Mungu ametupatia ulimi wa kusema, lakini bado tumekaa. Hebu angalia hawa watu ambao ni wa mahitaji maalum, lakini wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na mwalimu wao yupo akiendelea kuwaelekeza.
Kwa Pilato Bwana Yesu walimkataa, wakaomba afunguliwe Baraba, wakapiga kelele wakisema, damu yake mtu huyu na iwe juu yetu.
Angalia sasa.
Huyu ni Yesu anayeitwa Mnazorayo. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye kuumia. Mtu wa huzuni nyingi, hubeba mizigo yetu. Huyu ni Yesu anayeitwa Mnazorayo. Mtu wa huzuni nyingi, Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye kuumia. Mtu wa huzuni nyingi, hubeba mizigo yetu. Kweli Huyu ni Yesu anayeitwa Mnazorayo.
Goligota Yesu alimsulubisha, mijeledi na mkuki walimchoma, akaomba Baba uwasamehe, hawajui lile walitendalo. Huyu Yesu anayeitwa Mnazorayo.
Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye kuumia. Mtu wa huzuni nyingi, hubeba mizigo yetu. Kweli Huyu ni Yesu anayeitwa Mnazorayo. Mtu wa huzuni nyingi, Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye kuumia. Mtu wa huzuni nyingi, hubeba mizigo yetu. Kweli Huyu ni Yesu anayeitwa